Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah. I'm Elder Cosman E. Sims,
Mimi Mama Felicia Boka Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 3 of our lesson.
Ni sehemu ya tatu ya somo letu,
They Hated Me Without a Cause.
Walinichukia Bila Sababu.
Amen.
Amen.
And would you turn your Bibles, hallelujah, to 1 Corinthians
Tuelekeze Biblia waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 10 mstari wa 13.
10th chapter, verse 13. Would you please read that, please?
Nitasoma katika jina la Bwana. Asante Yesu. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Hallelujah.
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Amen.
Amen.
Hallelujah. That no temptation taken but such as is common to man. Amen. There is none. But God is saying, the man of God is saying, but God is faithful no matter what you're going through.
Mungu ni mwaminifu, haijalishi tunapitia majaribu ya aina gani.
God was able to deliver you.
Mungu alikuwa na uwezo wa kukuondoa na yale majaribu usiyapitie, lakini ni mwaminifu.
But God is faithful, and who will not suffer you? God will not suffer you
Mungu atakuacha
to be tempted above that that you're able.
uhukumiwe kuliko vile unavyoweza,
Amen. You're not no more than you can bear, the Lord say.
kuliko ambavyo unaweza kuvumilia.
Whatever it is that you're going through, God knows, He knows that, hallelujah, that He's not going to give you no more than you can bear.
Hawezi kukupa kuliko unayoweza kuvumilia.
No more pain that you can take.
Hawezi kukupa maumivu kuliko nayo ambayo unaweza kuyabeba.
Remember, if you suffer for Christ, happy are thee.
Kumbuka, ukiteseka kwa ajili ya Yesu Kristo, wewe ni mtu mwenye neema kubwa sana.
But with the temptation,
Lakini kwa majaribu
He'll make a way of escape for you.
atatengeneza njia ya wewe kutorokea, kutokea.
The Lord will make a way somehow
Bwana atatengeneza njia
that ye may be able to bear.
ili uweze kuvumilia.
Amen.
Amen.
And when you're in trouble
Unapopata matatizo
and you're weighed down with the cares of this world,
na umezidiwa na majaribu ya dunia hii, mizigo,
and the Lord heal you, the Lord deliver you from your situation.
Bwana anakukomboa kutoka katika hali yako.
It's times that He delivered us and it's just like it never even happened.
Kuna wakati huwa anatufungulia njia, inakuwa kama vile tukupitia majaribu kabisa.
He wipes it out. He makes it go away.
Anafuta yote kabisa, anaondoa.
The weights are lifted off our shoulder,
Mizigo inaondolewa mabegani kwetu.
and that you're able to bear it.
Unaweza kuvumilia
Amen. Because you know what? You know why? Because it's no more.
kwa sababu inakuwa haipo tena.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The Lord will make a way out of no way.
Bwana atatengeneza njia pasipokuwa na njia.
Hallelujah. In Hebrews 13:6, interpret what I'm saying.
Waebrania 13:6.
So that we may boldly say, the Lord is my helper,
Hata tutathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye,
and I will not fear what man should do unto me.
sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini?
See, people that hate you, they try to intimidate you too.
Watu watajaribu kukutisha na kukuchukia. Haitoshi tu kukuchukia, watakutisha pia
They'll try to intimidate you and belittle you.
na kukufanya ujisikie mtu wa bure, mtu mdogo sana.
They'll try to insult you any way they can.
Jaribu kukutusi kwa kila njia.
Yeah. People not only kill with their hands, but they kill with their mouth.
Watu hawaui tu kwa mikono yao, wanaua na midomo yao pia.
Remember, it's not what goes in the defiles a man, Jesus said, what comes out of his heart, what comes out of his mouth.
Kumbuka, sio kitu kinachoingia mwanadamu, bali kile kinachotoka.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
2 Corinthians 12th chapter, verse 9 and 10.
Waraka wa pili wa Korinto 12
Read those two, please.
mstari wa 9 na 10. Katika jina la Bwana. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. That is 9.
Okay. I want you to read, hallelujah, verse 10, please.
Tasoma 10 katika jina la Bwana. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo.
Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Prior to these scriptures,
Kabla ya maandiko haya,
Paul sought the Lord because he had a thorn in his flesh.
Paulo alikuwa na mwiba katika mwili wake.
The messenger, the Bible said, was the messenger of Satan to buffet him.
Ilikuwa ni kutoka kwa adui kumtesa,
The messenger of Satan to trouble you, trouble him.
kutoka kwa shetani kumsumbua.
There are some messengers of Satan daily that are out to trouble you,
Kuna wafuasi wa shetani wametumwa kila siku kutusumbua tu, wanaotuchukia
that hate you because of who you serve.
kwa sababu ya yule tunayemtumikia.
And he sought the Lord for it.
Alimuomba Bwana amsaidie.
Remember the examples of those that were in and out of the body of Christ being hated and having to need an answer from the Lord.
Kumbuka wale ambao kwenye mwili wa Kristo waliokuwa wanasumbuliwa wakiwa wakabidi wahitaji majibu kutoka kwa Bwana,
Reaping, hallelujah, crying and weeping with tears, seeking an answer in the 69th Psalms unto the Lord for an answer for the problem.
wakitafuta majibu ya tatizo lao kila siku kutoka kwa Bwana.
Amen. And Paul was great in power,
Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu mwenye nguvu za kiroho.
but he had the messenger of Satan to trouble him.
Alikuwa na mjumbe wa shetani aliyetumwa kumtesa.
In 2 Corinthians 12:9, the Lord, what was God's answer? His answer is, my grace is enough for you.
Ila alipomwomba Mungu alijibiwa kwamba neema yangu inakutosha.
For my strength, God say, is made perfect in weakness.
Kwamba Bwana akamwambia nguvu yake huwa inatimilika vizuri zaidi kwenye udhaifu.
Remember, we're to be strong in the Lord and stand and be in the power of his might.
Kumbuka inabidi tuwe wenye nguvu katika Bwana na katika uwezo
Put on the whole armor of God that you'll be able to fight against the aggression, the troubles of the devil.
kuweza kupambana na masumbuko ya adui shetani.
Amen.
Amen.
The strength of the Lord, the strength of the Lord, hallelujah, is made perfect when we're weak.
Tumeambiwa tuvae silaha zote. Nguvu ya Bwana inakamilishwa tunapokuwa wadhaifu.
When we're weak, God will make us strong.
Tunapokuwa wadhaifu, Bwana anatufanya tuwe wenye nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Paul, this example that he gives,
Mfano huu aliotoa Paulo,
where he said, when I have infirmities,
nilipokuwa na magonjwa mbalimbali, alifurahia.
he said, I glory in them. How he said, I'm glad of being afflicted for his name's sake,
Ninafurahia kuteswa kwa ajili ya jina lake,
because the power of God rests upon me.
kwa maana nguvu ya Mungu inanikalia.
The power of God rests upon you.
Nguvu za Mungu inanikalia,
Hallelujah, ye redeemed of the Lord.
waliokombolewa na Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
In 2 Corinthians 12:10, it says, hallelujah. He says, so I have pleasure in infirmities.
Ndicho akasema anapendezwa na udhaifu,
I have pleasure when I have sicknesses.
akiwa na magonjwa ana furaha
I still have joy. And reproaches when people come against me.
na ufidhuli. Malaumu, reproach ni malaumu, lawama, uhitaji.
And necessities. When I have need of food, of water, of shelter, whatever it is that I have need of, I know that God shall provide my every need according to his riches and glory.
Nahitaji maji, chakula, makazi. Najua Bwana atakutana na mahitaji yangu yote sawasawa na mapenzi yake, na mateso kwa jina lake.
And persecutions. Amen. For his name's sake. I have pleasure in these things because the power of God is not only rest upon me, but is in me.
Anafurahia mambo hayo, kwa maana nguvu ya Mungu iko ndani yangu,
And distresses for Christ's sake.
na mahangaiko kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Amen.
For when I'm weak,
Napokuwa dhaifu
then I am strong.
ndipo nina nguvu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Do you have that testimony today?
Je, una ushuhuda huo siku ya leo?
Amen.
Amen.
For the joy of the Lord is our strength.
Furaha yake Bwana Yesu ndiyo nguvu yetu.
Turn your Bibles to 1 Peter
Tuelekee waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4.
chapter 4, and we'll review from verse 1 to verse 8.
Taanza kusoma mstari wa kwanza katika jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to interpret what I'm saying, starting with verse 1.
Nitatafsiri mstari wa kwanza tukianza nao.
For we that suffer in the flesh,
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake,
as Christ has suffered in the flesh, say that please.
basi kwa jinsi Kristo alivyoteswa katika mwili wake,
Arm yourself likewise with the same mind.
ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile.
Amen. And we know what suffering Christ went through.
Tunajua mateso aliyopitia Yesu Kristo,
Amen. Even the suffering of the cross,
hata mateso ya msalaba,
the shedding of his precious blood for remission of sin.
alipomwaga damu yake kwa ondoleo la dhambi.
Amen.
Amen.
And hallelujah. For they that have suffered in the flesh have ceased from sin.
Haleluya. Walioteseka katika mwili wameondokana na dhambi.
Amen. That we should not, see, that we should not, hallelujah, live according to the flesh,
Tusiishi kulingana na mwili,
but according to the Spirit.
bali kulingana na Roho.
Hallelujah. But being and in doing so, we being in the will of God.
Kwa kufanya hivyo tunakuwa katika mapenzi ya Bwana.
Amen.
Amen.
And where he give examples that where, hallelujah, in past times when we had the old man, the old Adam, when we weren't saved,
Unaona zamani ambao tulikuwa tujaokolewa,
in verse 3, hallelujah, he talk about how we as Gentiles walk in lust and lasciviousness,
mstari wa 3, tulitembea katika kufuata tamaa za mwili,
and how we with excess of wine, doing a lot of drinking,
mambo ya kulewa hayo,
and being loud and reverent, partying, banqueting,
kuwa na makelele, yani tunasherekea sherekea mambo ya kimwili
and abominable idolatries,
na mambo yasiyompendeza Mungu kabisa, kiabudu miungu mingine.
worshiping other gods. Hallelujah.
Haleluya.
And I want you to read 1 Peter 4:4.
Tasoma 4 katika jina la Bwana. Mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu, na ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi,
In verse, hallelujah.
wakiwatukana.
In verse 3, it gives these examples of us being in the world and partying
Mambo anazungumzia wakati watu tulipokuwa duniani tukifanya mambo ya ulevi, kufanya tamaa za mwili, anasa,
and drinking and lusting after one another, doing a whole lot of things that's not of God.
mambo ya uzinzi wa sherati yasiyokuwa na Mungu.
And in verse 4, it talk about these people that do these things, knowing that we save, find that it's strange that we don't run with them,
Kwamba tuone kwamba mambo haya tusiyafuate.
that we don't hang out with them,
Tusiendelee kufuatana na watu wa namna hiyo.
that we don't socialize with that type of behavior
Tusifuatane na watu wenye tabia za jinsi hiyo, tukiwa watoto wa Mungu.
and being children of God. And they speak, the word of God say here that they speaking evil of you,
Neno la Mungu linasema wanakusema vibaya,
like you doing something wrong.
kama vile unafanya kitu kibaya.
But you being saved
Kwa vile wewe umeokoka na umekombolewa ukiwa mtoto wa Mungu,
and sanctified, being a child of God, we don't do those things no more.
hatufanyi hayo tena.
God had purged us from those things.
Mungu ameshatusafisha mambo hayo.
He has saved us and made us whole.
Ametusafisha na kutufanya tukiwa tuwe wakamili tena.
But the world the people are mad and angry and speak evil of you because you don't do like they do.
Watu wanakusema vibaya kwa sababu ufanye yale mambo wanayotaka ufanye.
And they look at you as being strange.
Wanakuona kama waajabu.
But the devil is a liar.
Ila shetani huwa ni muongo siku zote.
Amen. Let God be true and every man a liar.
Wacha Mungu awe mkweli na wanadamu tukakutwe ni waongo.
That what you say and when you say it, the truth is established.
Kwamba kile tunachosema wakati tunapokisema ukweli ukathibitike.
And they can't do nothing against the truth before the truth.
Watagundua hamna chochote wanachoweza kufanya.
And these people that do these things, hallelujah, the fifth verse, and shall give an account to him that are ready to judge the quick and the dead. They're going to have to give an account for everything they say and they do against the name of Jesus.
Unaona maandiko yamesimama vyema na kila mtu atatoa hesabu kwa kila walichosema na kufanya dhidi ya neno la Yesu Kristo.
They're going to have to give an account for everything they say and do against a child of God.
Watatoa hesabu kwa kila wanachomtendea mtoto wa Kristo.
Remember, the word of God said in Revelation that all haters going to have their share in the lake of fire.
Unaona, tumeona wote wale ambao wanatenda maovu, wanaochukia, watakuwa na sehemu yao katika ziwa la moto.
those that hate, along with adulterers, fornications, and the false prophet and false teachers, false apostles, under the light of all of them.
Na wengine wote manabii wa uongo, mambo kama hayo, ambao hawana uaminifu, watajikuta wako nje.
You cannot hate anyone and go to heaven.
Huwezi kumchukia mtu yeyote na ukaenda mbinguni,
If you got it in your spirit, repent and ask God to have mercy on you. Because God is love.
kwa sababu Mungu ni upendo.
Amen.
Amen.
Verse 6, it says, for this cause the gospel preached also to them that are dead, that they might be judged according to them, according to men in the flesh, but live according to God in the spirit. But the end of all those things is at hand. Be ye therefore sober and watch unto prayer. Read those two verses, please.
Kwa 6 na 7, kwa maana samani, maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Haleluya. Haleluya. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, nasi basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Amen. Being alive unto God by the Spirit of God. Amen.
Amen. Tunaambiwa tuishi katika roho, uwezo wa Mtakatifu,
And being sober-minded, being aware, to be sober.
kujitambua, kuwa na akili timamu yenye busara.
Okay? The opposite of that is being drunk, intoxicated, being out of your mind.
Kinyume cha hapo ni kuwa kama mlevi, mtu yaani akili yake imemruka.
But to be sober is to be aware.
Kuwa soba ni kuwa unafahamu,
Amen. To be alert.
kuwa macho makini.
Amen. And to watch unto prayer.
Amen. Kuwa makini sana kama ombi.
Jesus said, men should always, he said for us to watch as well as pray.
Bwana Yesu amesema tuwe makini sana tukiomba.
And when troubles come
Matatizo yakija,
and they seem overwhelming,
unaona matatizo yani makwazo yamezidi.
as saints, you should have a prayer. Men should always pray and not faint.
Kama watakatifu inabidi muda wote tuwe watu wa maombi sana, bila kuchoka.
As you pick up your cross daily and follow Jesus,
Tunapochukua msalaba wetu kila siku na kufuata Yesu,
you should be praying also to Jesus
unapaswa unaomba pia kwa Yesu kila siku.
every day. Prayer is essential.
Muhimu sana maombi yako.
Prayer is communication with God.
Maombi ni mawasiliano na Mungu.
Prayer is communication with your Savior.
Mawasiliano ni mawasiliano na sisi na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
We can go boldly before his throne of grace and ask whatever we want of him by faith, and he will do it.
Kama baba yetu tunaweza kwenda kwake muda wowote ule tukasema tunachohitaji, naye atatutendea.
Read verse 8, please.
Mstari wa 8 tutasoma katika jina la Bwana. Zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi.
Hallelujah. And above all things, have fervent charity among yourselves. Charity is love. Say that.
Huu ni upendo.
Fervent charity.
Upendo.
For charity will cover a multitude of sin.
Upendo husitiri dhambi nyingi.
Amen. We do everything in love.
Amen. Tunafanya yote katika upendo.
It's love when you tell them about hell, holiness. It's love when you tell them about hell.
Ni upendo unapoambiwa kuhusu utakatifu na ni upendo unapoambiwa kuhusu jehanamu.
Amen.
Amen.
And here is some other methods of combating sin,
Hizi ni njia nyingine za kupambana na dhambi,
combating hate.
kupambana na chuki.
Turn your Bibles to Matthew. We're going to start reading and expounding on Matthew 5 and 3, and we're going to continue on.
Tutaendelea kuelezea Mathayo 5 mstari kuanzia wa 3.
God is saying, with that love that you have,
Kwa ule upendo uliokuwa nao,
the Spirit of God that you have in you,
Roho wa Mungu uliyekuwa naye ndani yako,
God has given us instruction on how to deal with those that hate you without a cause.
Mungu anatuelekeza nini cha kufanya kwa wale wanaotuchukia bila sababu.
Hallelujah.
And this is what the Lord said.
Hiki ndicho Bwana anachosema.
Because what happened when during this time in this passage, he was before the people and he sat down to teach them.
Unaona, wakati huu alikaa chini na kuwafundisha watu.
And he opened his mouth and he said,
Alifungua kinywa chake na kusema,
Blessed are the poor in spirit,
wamebarikiwa, yani heri walio maskini wa roho,
for theirs is the kingdom of heaven.
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Blessed are they that mourn.
Heri wenye huzuni,
Amen. Those that cry, they mourn. God said that they shall be comforted.
Mungu amesema hao watafarijika.
Amen. Remember, the Comforter, which is the Holy Ghost,
Kumbuka mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu
will lead you and guide you in all truth.
atatuongoza katika kweli yote, atatuhifadhi.
It will keep you. Jesus said he will not leave you comfortless.
Bwana amesema hata tuwaacha bila mfariji.
Blessed are the meek, for they shall inherit the kingdom of God.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
They shall inherit the earth.
Watairithi nchi.
Amen.
Amen.
Blessed are they which hunger and thirst after righteousness, for they shall be full.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
You have keep a hunger for the word.
Endelea kutunza kiu katika kwa neno la Mungu.
Everything will, your hunger and your hunger for the word, God will fill you with his word. The word of God will be easy to not only learn, but to remember.
Neno la Mungu itakuwa rahisi kulikumbuka na kujifunza pia ukiwa kwa jinsi hii.
But as many that are led by the Spirit, they are the sons of God, especially those that believe.
Ukiwa na kiu. Wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, wao ndio wana wa Mungu, hasa wale wanaoamini, waaminio.
Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
You show mercy to somebody, God going to be merciful unto you.
Ukionyesha rehema kwa mtu, Mungu atakurehemu.
Blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
When David sinned against God, he said, create in me a clean heart.
Daudi alitenda dhambi kwa Mungu, akaomba toba, akasema niumbie moyo safi.
The word pure is, the pure word pure is for clean.
Moyo msafi, pure ni moyo msafi usiokuwa na mawaa wala kasoro yoyote.
And renew the right spirit in me, said David.
Kaomba ahuishe upya roho yake, amsafishe.
Purge me. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, haleluya.
Blessed are the peacemakers, for they should be called the children of God.
Heri wenye kuleta amani, wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
These people, these haters, people that hate Christ and hate you because you are of Christ,
Wetu wenye chuki, wanaokuchukia wewe kwa sababu wewe unamfuata Yesu.
God said he going to bless you because you're blessed because you're a peacemaker.
Bwana anasema unapotafuta nao amani, Mungu anasema anakubariki.
We're for peace and not war.
Sisi ni wa amani, sio wa vita.
Amen. You live by the sword, you die by the sword.
Amen. Ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga.
But we don't threaten people with knives and guns every day.
Hatuwatishii watu visu, mapanga na mabunduki kila siku.
Amen.
Amen.
But so being a peacemaker, you should be called a child of God. Be a peacemaker.
Kuwa mtengeneza amani. Haleluya.
Amen. God calls us unto peace and not war.
Mungu ametuitia amani, sio vita, sio vita.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 10, it says, blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for theirs shall be the kingdom of heaven. For you being persecuted for those things that are right, those things which are holy, heaven will be your home.
Mstari wa 10 anasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Unapoudhiwa kwa kutenda mema, ni heri kwako.
I want you to read verse 11 and verse 12, please.
11 na 12 nitasoma katika jina la Bwana. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Jesus said, blessed are ye, blessed are you when men shall revile you and persecute you, and shall all manner say evil against you falsely. Amen. Falsely accusing you for my sake.
Kwamba wakiwashtaki kwa kuwaonea, mna heri, kwa maana thawabu yenu ipo.
Here we go. People hating you without a cause. People hating you, persecuting you, speaking evil against you falsely, bearing false witness against you.
Amen.
And that's a sin.
Hiyo ni dhambi kabisa.
Kumshtakia mtu uongo, kuwa shahidi wa uongo kwa jina la Bwana.
Being a false witness. For my name's sake, for my sake, Jesus said.
Amen.
And what did Jesus say when they do these things?
Yesu alisemaje wakifanya mambo haya?
Rejoice.
Furahini.
Hallelujah. James said, when tribulation comes, leap for joy.
Unaona, Yakobo alisema majaribu yakija, furahi kwa ruka kwa furaha
Here Jesus said, rejoice and be exceedingly glad.
na muwe na furaha nyingi sana.
Not just glad. Don't just be happy. Be exceedingly glad, because great is your reward in heaven. Great is your reward in heaven, for so persecuted the prophets which were before you.
Akasema furaha yako ni kubwa, furaha yenu ni kubwa, kwa maana ndivyo manabii walitendewa hivyo.
Amen. Remember, Jesus said, if they hated me first, they're going to also hate you
Kumbuka Bwana Yesu alisema waliponichukia mimi kwanza, watawachukia na ninyi pia.
for my name's sake. But you're blessed because of your persecution for my name's sake.
Bali mmebarikiwa kama mkiteswa kwa ajili ya jina langu.
He that saveth his life shall lose it.
Yule anayeokoa nafsi yake ataipoteza.
But he that loses his life for my name's sake,
Anayetoa uhai wake kwa ajili ya jina la Yesu atauokoa.
hallelujah, great is the kingdom. They shall have, hallelujah, rejoice and greatness in the kingdom of God.
Watakuwa ni wakubwa sana na wa muhimu sana katika ufalme wa mbinguni.
Amen. Only what you do for Christ will last.
Amen. Ni kile tu unachomtendea Bwana Yesu ndio kitadumu milele baada yake.
Matthew 5:44.
Mathayo 5:44.
Read that, please.
Tasoma katika jina la Bwana. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. That's 44.
Read, okay, and he says, 5:44, Matthew 5:44. But I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray, hallelujah, for them which despitefully use you and persecute you.
Amen.
Pray for those that despitefully, it's people that hate you, that will despitefully use you.
Kuna watu wanaokuchukia ambao watakutumia kwa udhalimu bila haki.
Somebody that you've heard examples of people having best friends of breaking up their homes,
Unaona watu ambao wana marafiki ambao wanavunja ndoa zao,
stealing husbands and wives,
wanaiba waume au wake,
despitefully using someone to take their money,
wanajaribu kutumia mtu kuchukua pesa zake,
to embezzle them.
kuwadhulumu tu.
Amen. Smile in their face and stab them in the back.
Wanatabasamu mbele ya uso wao, lakini wakigeuka wanamchoma kisu cha mgongoni.
But God pulled the cover on them.
Lakini Mungu anawafunua.
If you are spiritual, if you got the Holy Ghost, you discern these things. God will talk to you and tell you about the situation.
Kama unafanyaga hivi asubuhi na una roho wa Kristo, atakuonya nini cha kufanya.
God will make a way of escape that you be able to bear this situation of deceit, of despair,
Mungu atakuondolea mateso hayo katika jina la Yesu,
of people despitefully using you and persecuting you.
ya watu kutumia vibaya na kukuhukumu na kutesa.
Trouble don't last always.
Mateso hayadumu milele.
Amen. Because God promises joy and peace of the Holy Ghost.
Amen. Kwa maana Mungu ametuahidi amani katika Roho Mtakatifu.
Hallelujah. And 45, 5 and 45, that ye may be the children of your Father which is in heaven, for he maketh the sun to rise on the evil and on the good, and setteth the rain on the just and on the unjust.
Haleluya.
Amen.
Amen. Ili mpate kuwa wana wa Mungu yenu, Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
The good shepherd is Jesus.
Mchungaji mwema ni Yesu Kristo.
God is just.
Mungu ni mwenye haki.
God is fair.
Mungu hana makosa.
And even those that persecute you and do evil towards you and all, God feed them.
Hata wale wanaokutendea mabaya, Mungu huwalisha.
God provide for them.
Mungu huwaruhusu wapate mahitaji yao.
God gives everybody a chance.
Mungu anampa kila mmoja nafasi, maana rehema zake ni za milele.
For his mercy endure forever. And the same rain rains on those that are good, the just.
Na mvua hiyo inanyesha wenye haki na wasio haki.
It rains on the unjust.
And he rains, the sun rises on those that are evil and on those that are good.
Jua linakuchwa kwa wenye haki na wasio haki.
God is fair to everyone, and everyone has a chance.
Mungu ni mwenye haki kwa watu wote. Kila mtu ana nafasi ya kutengeneza na kutubu na Bwana.
Amen. He has no respect of person.
Hana upendeleo.
Read 48, please.
48 nitasoma katika jina la Bwana. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Be ye therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect.
Amen.
Somebody say, you can't be perfect. You done gave up before you even started.
Mtu akikwambia ni vigumu, mwambie amesha give up hapo hapo kabla hajaendelea sana.
If the Lord is telling you, Jesus is telling you, say that please, your Savior, your God, whom you claim to save you, and know is the spirit of truth, and cannot lie, tell you to be perfect, even as your Father in heaven is perfect.
Bwana Yesu anakwambia mkombozi wako, Mungu wako unayosema amekuokoa, anajua yeye ni roho wa kweli, hawezi kusema uongo. Anasema uwe mkamilifu jinsi ambavyo Baba yako wa mbinguni yuko mkamilifu.
And you saying, I can't do it.
Unasema huwezi.
You saying that you won't do it.
Haleluya. Unasema huwezi kufanya hivyo.
And at the same time, you're calling God a lie.
Ina maana unamfanya Mungu kuwa ni muongo.
Remember, you got to believe.
Kumbuka, inabidi uamini.
Amen. And in believing, you're going to walk in truth.
Katika kuamini utatembea katika kweli ile,
And that truth is in Christ Jesus, in his word.
na kweli hiyo hiyo katika njia ya Yesu Kristo.
It's impossible for God to lie.
Ni vigumu kwa Mungu kusema uongo.
And when you do the righteousness of God,
Unapotenda mapenzi ya Mungu,
when you walk in the righteousness of God,
unapotembea katika utakaso wa Bwana
and you do thus says the Lord,
na unafanya asemayo Bwana
spiritually, God give you the credit of being perfect.
kiroho, Mungu anakupa angalau kweli ya kusema uko mkamilifu.
Amen.
Amen.
Mark the perfect man. And behind him you find peace. Amen.
Mtu aliye mkamilifu nyuma yake unamuona ana amani.
And that peace that you find is him being a peacemaker, being a child of God.
Amani hiyo ni katika yeye kuwa mtoto wa Mungu.
Do you see the connection?
Unaona connection hapo?
Hallelujah.
Haleluya. Unaona connection ziko wapi hapo?
So the Lord said, be ye perfect as your Father which is in heaven.
Mungu anasema muwe kamilifu kama ambavyo Mungu Baba yenu yuko mbinguni.
The Lord say, come out from among them and be ye separate, saith the Lord.
Amen. Waaminifu, mjitenge nao kama ambavyo Baba yenu wa mbinguni naye ni mkamilifu.
And I shall be your God, and ye shall be my people, saith the Lord.
Nanyi nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, asema Bwana.
Amen.
Amen.
Be perfect. Be perfect before me, saith God.
Kuwa mkamilifu, asema Bwana.
Hallelujah. This concludes part 3 of our lesson.
Amen. Amen. Hii ni sehemu ya tatu.
They hated me without a cause.
Walinichukia bila sababu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.